Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV? Hatua za kusimamisha mapigano kati ya Israeli na wapinzani wake Hamas na Hezbollah zilizogonga mwamba Ijumaa baada ya mashambulizi makali ya anga ya Israeli kuua watu wasiopungua 64 katika ukanda wa Gaza na kushambulia vitongoji vya kusini mwa Beirut nchini Lebanon. Wahudumu wa afya katika eneo la Palestina wameripoti kuwa mashambulizi hayo yanaendelea kuwa na athari kubwa kwa raia na kusababisha maafa. Tangu wiki iliyopita, wajumbe wa Marekani wamekuwa wakifanya juhudi za kuhakikisha usitishwaji wa mapigano kati ya Gaza na Lebanoni kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani unaotarajiwa kufanyika Jumanne ijayo. Lengo la juhudi hizi lilikuwa ni kupunguza ghasia katika maeneo haya mawili yenye migogoro mikali ili kuleta utulivu wa muda mfupi kabla ya uchaguzi wa Marekani. Hata hivyo, Hamas ilitangaza kutounga mkono mpango wa muda wa kusitisha mapigano, ikieleza kuwa masharti yaliyowekwa katika mapendekezo hayo hayakidhi mahitaji yao. Kulingana na ripoti kutoka television ya Al-Aqsa ya Hamasi, kundi hilo linasema kuwa makubaliano yote lazima yawasilishe mwisho wa vita ya mwaka mmoja huko Gaza na kujumuisha kuondolewa kwa majeshi ya Israeli kutoka eneo hilo. Hali hiyo imeifanya juhudi za usitishwaji wa mapigano kukosa mafanikio na kuacha hali ikiwa tete zaidi. Katika mazungumzo na wajumbe wa Marekani Amos Hochstein na Brett McGurk Alhamis, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisitisha kuwa kipaumbele chake ni kuhakikisha usalama wa nchi yake bila kujali shinikizo au vizuizi vyovyote. Mashambulizi ya hivi karibuni ya Israeli yameleta maafa makubwa katika maeneo ya Gaza. Wahudumu wa afya huko Gaza walisema takriban ya watu 64 waliuawa na wengine wengi walijeruhiwa katika mashambulizi ya usiku kwenye miji ya Deir al-Balah, kambi ya Nuseirat na mji wa Al-Zawayda. Yote yalikuwa katika eneo la katikati ya Gaza pamoja na kusini mwake. Kwenye tukio lingine, watu 14 waliuawa wakati shambulio la anga katika lango la shule lililokuwa likihifadhi wa Palestina waliopoteza makazi yao, huku Nuseirat na wengine 10 waliopoteza maisha katika shambulio lingine kwenye gari huko Khan Yunus kusini mwa Gaza. Jeshi la Israel linasema kuwa vikosi vyake vimeuawa watu walioitwa magaidi kwenye silaha katika maeneo ya katikati mwa Gaza na kaskazini mwa Jabal, ingawa halikutoa maelezo kuhusu shambulio lilowalenga raia waliokuwa wakihifadhiwa katika shule. Israeli inasitisha kuwa haina lengo la kushambulia raia kwa makusudi, ingawa mashambulizi hayo yamezua maswali mengi kuhusu usalama wa raia. Nchini Lebanon, Israel ilishambulia vitongoji vya kusini mwa Beirut kwa mashambulizi ya anga yasiyopungua 10 kwa mujibu wa waandishi wa Reuters waliokuwa kwenye eneo hilo. Hili lilikuwa ni shambulizi la kwanza kwenye eneo hilo lenye msongamano mkubwa wa watu na ngome ya Lebanon na Hezbollah tangu karibu wiki moja iliyopita. Shambulio hili lilikuja mara baada ya Israeli kutoa amri za uhamasishaji wa vitongoji 10 tofauti tofauti Beirut. Licha ya juhudi za kimataifa za kuleta utulivu, mapigano haya yanaondoa matumaini ya kutishia mapigano kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani mnamo Novemba 5. Televisheni Hamas ikimnukuu kiongozi mmoja kundi hilo ilitangaza kuwa mapendekezo ya kusitisha mapigano hayajafikia vigezo ilivyoweka. Kiongozi huyo anaeleza kuwa mapendekezo hayo hayajumuishi kusitisha kwa Hamas kwa muda mrefu, kuondolewa kwa vikosi vya uvamizi kutoka ukanda wa Gaza, wale urejeshaji wa watu waliopoteza makazi yao. Aidha, Hamas inataka mashambulizi makubaliano yajumuishwe utolewaji wa chakula, dawa, makazi kwa raia na kuhifadhi makubaliano ya kubadilishana Wapalestina walioko kwenye magereza ya Israel kwa mateka wa Kiyahudi walioko Gaza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaelezwa huko kwenye vita kati ya Israeli pamoja na Palestina na Lebanon na mambo na mataifa mengine. Mimi ni Hezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.